Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Si spika? Ndio, ni spika pale ameamua. Sasa judgment mnaitoa ni hiyo, na mna haki ya kutoa. Ila jambo niwaambie jambo moja. Nani miongoni mwenu amekwenda kwa spika kumuuliza kwa nini alifanya hivyo? Nani?
Si alijibu pale pale.
Hapana, nauliza nani? Sasa ninyi ni media, mnapenda kuambaa tu. Hapana. Nani miongoni mwenu amekwenda akaomba kibali kwa spika kumuona akakataa, akamhoji hivyo hivyo, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Na spika akajibu tukasikia. Na maswali yasiyoogopa, pointed kabisa. Nani? Sasa ukiniuliza mimi sio spika. Lakini ngoja nikwambie katika busara yangu, nitakwambia jambo ambalo sijamwambia mtu. Mpina alikuja hapa kueleza lile. Mimi ni mtu wa zamani, najua procedure. Nikasema katika katiba yetu mnapo mambo magumu haya yanapotokea, kuna utaratibu wa kuyajadili bila emotion, kutafuta ukweli na bila kumwaibisha yoyote. Ndani ya bunge kila chama kina kamati ya bunge. Wanachama wote wa ile ya, kwa mfano wa CCM wana kamati yao. Mambo yanapokuwa magumu kama hivyo anavyomhusu spika, mnakwenda kwenye kamati na waziri mkuu ndiye mwenyekiti, mnakwenda kwenye kamati kule hakuna salia mtume, mnazungumza wewe, wewe, mimi nasikia wewe, yote haya hisia yeye yanazungumzwa pale, mnayaamua, alafu mnayarudi bungeni kuyajadili bila kuwaletea wananchi mambo ya ovyo ovyo. Viongozi hamtakiwi kupeleka kwa wananchi mambo ya ovyo ovyo, nataka mpeleke kwa wananchi mambo yamenyoka. Kwa nenda bungeni, mwende kwenye kamati ya bunge. Sijui kama alikwenda, lakini badala yake nimeona alifuata channel nyingine akaenda mahakamani. Kwa hiyo hilo jambo liko wapi? Mahakamani, si ndio? Na sisi mahakama zetu sio Marekani. Mahakama zetu hata hivi nadhani tunakosea. Jambo likisha kwenda mahakamani hamlizungumzi mpaka lishughulikiwe kimahakama limalizike. Kwa hiyo tuache liendelee huko mahakamani sasa mpaka hapo litakapomalizika. Lakini hii isizuie maoni yenu kuuliza maswali kama hivi. Ila mimi nasema na narudia kuwashauri, ninyi ni watu wa vyombo vya habari, watafuta ukweli. Akifanya rais wa jamhuri, muombe mwende kwake na maswali ya kumuuliza, kwa nini hiki? Mbona ulisema hivi? Maana yake nini? Kama ni waziri, kama ni spika, kama ni mzee Butiku, kama ni viongozi wenu katika mnazungumza huko. Kwa hiyo tujenge kusudi tunapopata maelezo ya vyombo vya habari viwe vinatoka kwenye horse's mouth. Mimi mara nyingi wamenipigia simu, unaonaje maoni hayo? Nasema mimi sitaki kushiriki katika hearsay. Mimi siko huko. Kwa nini usiende kumuuliza yule tukaona yeye anasema nini? Sasa mniambie, huwa mkienda wanakataa? Nani ameomba kumuona waziri wa mambo ya ndani hapa?
Kwanza hawakupi nafasi ya kuwaona.
Wacha hiyo.
Yes.
Ndio, sema hivyo. Nenda kwenye gazeti useme nimeomba hivyo na tukasikia, tutakuunga mkono. Rais wetu amesema, semeni, sikiliza. Rais alipokuwa anakutana na vyama kule Dodoma, alisemaje? Hakuna mtu mwenye haki ya kuhodhi madaraka ya nchi hii. Nchi hii si ya weko, si yake. Na amesema, anasema mnasikia.
Wasaidizi wake wamsikii.
Pili, nani Profesa nani Mkanda aliporudi mara ya pili akaweka mambo ya katiba sijui na nini na rushwa. Mnajua rais alisema nini? Alisema, Profesa, unazungumza rushwa. Unajua siku ukitaka kuja huku kugombea kama sisi, ujue utatoa rushwa, kwa sababu Rushwa sasa ni sehemu ya maisha ya Watanzania. Ukiambia hivi na rushwa unasemaje? Nani amekwenda kwa rais kumuuliza alisema nini? Mimi naisema kwa kuirudia mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Maana mimi rais wangu akisema hivi naogopa sana. Amesemaje? Amekata tamaa, amefanya nini? Na hapa ni press sitaki. Nasema kwa ajili yenu mnaweza mkachuja chuja. Mkiambiwa hivyo na rais mnamaanisha nini? Ni kweli ninyi mmekuwa wala rushwa? Rais mpaka amekata tamaa? Anasema maisha yenu sasa yamekuwa ya rushwa. Sasa mkimfikisha hapo, rais ni mtu tu, unaweza ukawa wewe leo. Kama wote ni wala rushwa, atafanya nini? Wajibu wa rais wa nini? Ni wajibu wa katiba. Yeye ndiye anachagua wale watu. Akiwa na hakika kwamba umezembea, anawaondoa. Lakini wewe ungekuwa IGP katika hali ya vurugu hii, tangu wakati ule vyombo hivi nasikia wanabishana, wanabishana, mimi sio mimi, mimi sio mimi, mimi sio mimi, ni nani? Wewe ungekuwa mmoja wapo, ungekuwa bado umekaa katika hiyo ofisi unafanya nini? Nauliza swali na waulizeni ninyi watu habari kusudi muende muandike vizuri. Tunazungumza mambo magumu. Mimi najisemea tu kama mzee. Wewe ungekuwa IGP, tangu wakati wa Magufuli watu walikuwa wanaelea elea hapa, na rais anajua. Wakati mwingine Magufuli mwenyewe alisema nimeona mtu anaelea huku, sijui polisi alikuwa anakunywa chai huku. Hamjasikia watu wana katika mambo ya aibu, na hili la mauaji ni la aibu. Ungekuwa wewe ungemsukumia rais sasa atoke yeye akuache wewe.
Hayo unapendekeza wewe.
Haya nasema mimi, lakini nakuuliza wewe tujadiliane, kwa sababu wewe ni mtu wa habari. Ndio, mtu wa habari ni mwalimu. Msiwe mnakaa mnakinga kinga hivi. Nenda kwa IGP umuulize kwa nini hujaona amechukua hatua. Hujui aliko. Sio kuja kuniuliza hapa. Wala sikufanya hisia, rais, rais. Rais amemchagua IGP, rais amechagua mkurugenzi wa usalama wa taifa, rais amechagua watu wakubwa tu. Na nakwambia wanakaa naye. Nani kati yao amekwenda kuwauliza? Yule mtu wa Dodoma, mama yule alikuwa ni askari yule.
Yaani askari
Ni askari. Ilichukua muda gani kumtoa huko alikokuwa
muda kidogo.
mpaka akaenda mahakamani? Muda kidogo. Ana nyota ya jamhuri katika bega lake. Unaweza ukavikwa nyota ukafanya kosa hilo, alafu ikachukua wiki nzima hujulikani. Anakulinda nani huyu?
Ndio hapo sasa hoja inakuja, kama yeye aliwaamini akawateua na haya anasema na wananchi, kwa nini usimshauri aondoe kama alivyowateua?
Kwani nasema nini hapa?
Haujasema jibu.
Sikiliza ninyi, najua tabia yenu, mnataka kutafuniwa kila kitu.
Umesema wawajibike.
Ninyi unajua, labda tungetoa hivi vyombo tukazungumza yale ya statement imekwisha. Unajua mngetoa tukatoa hii tukazungumza na ninyi. Unajua ninyi watu wanaoogopa na watuhumu. Nimesemaje hapa? Mtu mzima akisema kiongozi huo unasikia anasema nini katika jambo la jumla kama hili na lenye wawajibikaji. Nasema tunaye rais mmoja tu, sio wawili wala watatu, tuliyemkabidhi katiba ya nchi yetu ili aitumie kuongoza taifa letu na kulinda na kuhakikisha usalama wa Tanzania wote na wageni halali.
Wanaoingia katika taifa letu na pia kulinda mali zetu. Huu ni wajibu wa kikatiba wa rais wetu anaotekeleza kwa niaba yetu. Kwa hiyo tumuunge mkono, hakuna kukwepa, lazima kumuunga mkono huo mpaka atekeleze huo wajibu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.